Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Ninayo furaha kubwa sana masaa haya kukukaribisha popote pale ulipo tuweze kujifunza kwa pamoja neno la Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Jafeti Magoti. Leo tena natamani tutafakari maneno haya kutoka kwenye kitabu kile cha Zaburi, kitabu kile cha Zaburi 105 na ule mstari wa 16 mpaka mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Zaburi 105 mstari wa 16 mpaka mstari wa 19. Biblia inasema, akaita njaa iijilie nchi, akakiharibu chakula chote walichokitegemea. Alimpeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani. Walimuangamiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Hata wakati wa kuwadiwa neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Hii ni habari inayomwongelea Yusufu mtoto wa mzee Yakobo, ya kwamba Yusufu alipita kwenye changamoto nyingi sana. Kwanza, Yusufu alichukiwa na ndugu zake. Japokuwa Yusufu alichukiwa na ndugu zake, lakini baba yake alimpenda sana. Baba yake alimpenda. Nataka niongee na mtu hapa. Japokuwa wapo watu ambao wanaweza kukuchukia kwenye maisha, lakini wapo watu wanaokupenda kwenye maisha. Wanaweza wakawepo watu ambao wanakusema vibaya, lakini wakawepo watu wanaokusema vizuri pia. Yusufu anachukiwa na ndugu zake, anachukiwa na ndugu zake, na zile chuki zikamfanya Yusufu kuuzwa utumwani na ndugu zake. Yusufu akaishi maisha ya ajabu sana. Yusufu akajikuta mpaka anaingia ndani ya gereza, anapita kwenye majaribu ambayo sio ya kawaida. Biblia inapoongea habari ya Yusufu inaongea mambo mengi sana, maisha ambayo Yusufu aliyapitia, changamoto ambazo Yusufu alizipitia. Nataka niongee na mtu ambaye ananisikiliza sasa. Yawezekana nawe pia unaenda kufanana na Yusufu. Unaishi katika dunia ambayo watu wamekuchukia, watu wanakusema vibaya, watu wanakudharau, watu wanaona wewe hufai, watu wanaona kabisa ya kwamba wewe hustahili kuwepo mahali hapa. Unapita katikati ya majaribu makubwa, maumivu makali, na ukweli ni kwamba kuna matatizo unaweza ukayapitia mpaka yakaumiza moyo wako. Kitabu kile cha Zaburi 147, Zaburi 147 na ule mstari wa 3, Biblia inasema, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Yusufu mwana wa Yakobo alipita kwenye changamoto kubwa. Ni vile tu Biblia haijaongea sana ya kwamba moyo wake ulikuwaje wakati ule Yusufu akiuzwa utumwani. Hali ya moyo wake ilikuwaje wakati Yusufu anapelekwa gerezani. Lakini mimi Magoti najaribu kufikiri ya kwamba moyo wake uliumia sana. Moyo wake uliumia. Unajua kuna mtu ananisikiliza masaa haya, anapita kwenye moto wa maisha, anapita kwenye changamoto, anapita kwenye maumivu, anapita kwenye mateso mpaka moyo wake unaumia. Zaburi hiyo hiyo inasema, Zaburi 109 na ule mstari wa 22, Biblia inasema, kwa maana mimi ni mnyonge na muhitaji, na moyo wangu umejeruhi ndani yangu. Unajua kuna matatizo unaweza ukayapitia yakaleta maumivu ndani ya moyo, yakaleta majeraha ndani ya moyo. Usisahau tunaongea habari ya Yusufu mwana wa Yakobo. Tunataka tuguse majaribu na maisha ambayo Yusufu aliyapitia. Na haya majaribu hata wewe unaweza ukayapitia. Usione mtu anatembea barabarani ni kwa sababu tu hujui moyoni mwake ana majeraha ya kitu gani. Usione mtu analala kitandani, hujui ni maumivu yapi anayapitia kwenye maisha yake. Na kuna wengine wana vitanda vizuri lakini hawapati usingizi, mioyo yao ina majeraha. Yusufu wakati anafanyiwa vituko vyote hivi na ndugu zake, mimi Magoti nataka kuamini ya kwamba moyo wake uliumia sana. Magoti nataka niamini ya kwamba moyo wa Yusufu uliumia sana. Ukitaka kujua naongea nini, hebu jaribu kumfikiria Yusufu mara baada ya kufanikiwa kuwa kiongozi katika nchi ya ugenini kule Misri. Ndugu zake walipoenda kukutana naye, Yusufu anawaambia ya kwamba ninyi mliniwazia mabaya. Ile sentensi tu ambayo Yusufu anawaambia ndugu zake ya kwamba ninyi mliniwazia mabaya, lakini Mungu aliniwazia mema, inaonyesha ya kwamba katika kufikiri kwangu mimi Magoti, ya kwamba moyo wake uliumia sana wakati haya matatizo Yusufu yanampata kwenye maisha yake. Moyo wake uliumia. Kuna mtu yuko hapa ananisikiliza, anapita katika changamoto ya kifamilia, familia yake haielewani, moyo wake unauma sana. Kuna mtu yuko hapa tunavyoongea sasa, anapita katika vita fulani, moyo wake unaumia. Kuna mtu hapa watu wanamuwazia mabaya, moyo wake una uchungu sana. Hata pale ofisini kwako kuna watu wanaweza kutengeneza vita na wewe. Tena cha ajabu ni kwamba wale wanaokuwazia mabaya wakati mwingine ni watu ambao hata amshirikiani nao kwa jambo lolote. Yusufu anawaziwa mabaya na ndugu zake, hata hahusiki kabisa na mambo yao, lakini hawa watu wanajikuta wanaanza kumwazia mabaya. Kwa nini wanamwazia mabaya? Ni kwa sababu tu Yusufu anaota ndoto, na anapoota ndoto anawashirikisha ndugu zake zile ndoto anazoziota. Ndugu zake badala ya kufurahia kwamba tuna ndugu ambaye Mungu amempa uwezo wa kuota ndoto, wao wanachukia ndoto za Yusufu. Hebu sikia, katika dunia hii kile ambacho unapaswa kukifanya, usipokifanya utawachukia wale wanaofanya wanachostahili kukifanya. Mtu mmoja hajanielewa. Ukiona mtu anakuchukia, usikae na kuumia kwa ajili yake, japokuwa ukweli ni kwamba inauma sana, ila tambua ya kwamba huyu anakuchukia kwa sababu wewe unafanya unachostahili kufanya, yeye hafanyi anachostahili kukifanya, na ndiyo maana anatengeneza chuki na wewe. Yusufu anachukiwa. Kwa nini? Yeye alipewa nafasi au uwezo wa kuota ndoto, na alipoziota zile ndoto akaenda kuzifanyia kazi au kuzitambulisha kwa ndugu zake. Ndugu zake kwa sababu hawafanyi wanachopaswa kukifanya, wanajikuta wanamchukia Yusufu, na kwa sababu hile moyo wake uliumia. Moyo wake uliumia. Kwa nini? Yusufu aliuzwa utumwani akiwa na miaka 17. Yusufu anaenda kuwa kiongozi kule nchi ya Misri akiwa na miaka 30. Magoti nikajaribu kufikiri, ukichukua 30 kutoa 17 ni miaka 13.
Miaka yote 13 ilikuwa ni kipindi kigumu katika maisha ya Yusufu. Ni kipindi ambacho aliumia, ni kipindi ambacho alilia, ni kipindi ambacho moyo wake ulidhoofika. Ni vile tu Biblia haijaongea, lakini Magoti nafikiri ya kwamba kwa sababu Yusufu alikuwa mwanadamu kama tulivyo sisi, naye pia aliumia kama wewe unavyoumia. Ziko sababu nyingi ambazo zilimfanya Yusufu aweze kuumia, japokuwa Biblia haijatuonyesha wazi wazi ya kwamba Yusufu aliumia. Hebu naomba tuangalie sababu mojawapo. Sababu mojawapo ambayo inaweza ikawa pia ni sababu yako wewe inayopelekea moyo wako kuumia pale matatizo yanapotokea kwenye maisha yako, inapatikana kwenye kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 13 na ule mstari wa 12. Mithali sura ya 13 na ule mstari wa 12, Biblia inasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Kile unachokitarajia usipokipata, moyo unaumia sana. Yusufu wakati anaenda kwa ndugu zake, yawezekana alitarajia, nitakapowasimulia ndugu zangu hizi njozi, basi ndugu zangu watamtukuza Mungu kwa njozi hizi. Lakini matarajio aliyokuwa anatarajia Yusufu sicho alichokipata Yusufu. Na Biblia inasema unachokitarajia usipokipata, moyo unaugua, moyo unateseka. Kuna mtu yuko hapa ananisikiliza. Maisha unayoishi leo hayaendani na matarajio yako, na kwa sababu hiyo moyo unaugua, moyo unauma. Kuna mama yuko hapa ananisikiliza. Wakati anaingia kwenye ndoa alikuwa na matarajio fulani kwenye ndoa yake, lakini maisha anayoishi leo hayaendani na kile alichokuwa anakitarajia. Ukweli, moyo unauma sana. Kuna mwanafunzi ananisikiliza leo, alisoma kwa bidii sana, akitegemea ya kwamba labda kwa kupitia usomaji huu nitafaulu mitihani yangu au nitafanya vizuri kwenye mitihani yangu. Cha ajabu ni kwamba matokeo yametoka tofauti na matarajio yake. Moyo unaumia sana. Yusufu mwana wa Yakobo alitarajia labda nikiwasimulia watu hawa hizi ndoto ninazoota, basi hawa watu watafurahi na hawa watu watamtukuza Mungu. Lakini matarajio yake yakawa tofauti na uhalisia wa maisha yake. Hatimaye Yusufu akajikuta anakwama kimaisha kwa miaka 13. Miaka 13 Yusufu hana maendeleo. Miaka 13 Yusufu anaishi maisha ya taabu, wakati mwingine mpaka kuingia gerezani. Kwa nini? Alichokitarajia sicho alichokipata. Naomba nikuulize swali, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, ni kitu gani ulikitarajia na sasa haujakipata? Ni jambo gani ambalo ulilitarajia na sasa haujalipata? Unajisikiaje moyoni? Ya, ni kweli inauma sana. Inauma. Inauma mtoto ambaye ulimsomesha kwa tabu sana, ukampeleka shule, ukategemea ya kwamba labda huyu mtoto akisoma atafanya vizuri, atakuwa na maisha mazuri, atapata kazi nzuri baadaye. Lakini cha ajabu ni kwamba mtoto yule yule ambaye umehangaika kumsomesha leo amebadilika tabia na mienendo. Moyo unauma. Na kuna watu wengi katika dunia hii ambao ukweli ni kwamba mioyo yao inauma sana. Ulichukua pesa benki kama mkopo ili ukazifanyie biashara.
Cha ajabu ni kwamba biashara imekufa na pesa za watu hazijarudi. Moyo unauma, moyo unauma, moyo unauma. Hebu sikiliza. Siku moja nikiwa na mama yangu mzazi, zamani sana huko kwetu Musoma, tulikuwa tunaenda kisimani kuchota maji. Wakati tunatembea na mama, mbele yetu kukawa na mwanamke mwingine, naye pia anatembea. Yule mama aliyekuwa mbele yetu nikamuona anaongea mwenyewe, anarusha mikono, anaongea. Mimi kwa akili yangu ya utoto nikamshirikisha mama akili yangu ya utoto. Nikamwambia mama, unaona huyu aliyeko mbele yetu atakuwa ni mlevi. Angalia anavyoongea mwenyewe. Kama hajalewa, kama hajanywa pombe, basi huyu mtu atakuwa amechanganyikiwa, ana matatizo ya akili. Mama yangu alicheka. Nikamuuliza mama, kwa nini umecheka wakati nimekuuliza swali? Akaniambia, mwanangu, utakapokuwa kuna mengine utayashuhudia. Akasema kuwa uyaone. Si kila mtu anayetembea barabarani unamuona akitembea barabarani basi amelewa. Si kila mtu anayeongea mwenyewe barabarani basi ana matatizo kwenye ubongo wake. Kuna wengine wanapita kwenye matatizo, hawana mtu wa kumsimulia, hawana mtu wa kumwelezea. Mwisho wa siku anafika mahali anaanza kuongea yeye mwenyewe. Yawezekana nawe pia mtoto wa Mungu, kuna vitu unapitia kwenye maisha, ukweli vinakutesa, vinakuumiza, vinakudhoofisha. Inafika mahali unaongea wewe mwenyewe, unateseka, moyo unauma. Kwa nini? Ulichokitarajia haujakipata. Moyo unaugua sana. Yusufu, Biblia inasema alifungwa miguu yake kwa pingu. Yusufu akatupwa ndani ya gereza. Yusufu akasingiziwa ya kwamba ametembea na mke wa bosi wake. Yusufu alipita kwenye matatizo yote haya. Kwa nini? Kwa sababu alichokitarajia kwa ndugu zake cha kuwasimulia ndoto alizoziota kinageuka kuwa adhabu ya maisha yake. Unajua, katika dunia hii kuna mtu unaweza ukamsaidia, ukatarajia ya kwamba labda huu msaada nautoa kwake basi atauthamini, lakini cha ajabu ni kwamba msaada wako unageuka kuwa adhabu ya maisha yako. Yaani kile ulichokitarajia sicho unachokipata leo. Nataka niongee na mtu yuko hapo ananisikiliza. Kuna mtu ulimuazima pesa, alikuja na maneno mazuri sana ya kwamba niazime hizi pesa nikafanyie kazi, baada ya muda fulani nitazirejesha pesa zako. Lakini cha ajabu leo msaada ulioutoa kwa mtu yule umegeuka kuwa adhabu ya moyo wako. Yaani unachoishi leo sicho ulichokitarajia. Haya ndiyo maisha ambayo Yusufu anayapitia. Yusufu anajikuta anaishi tofauti na kile alichokitarajia. Moyo wake unapata majeraha, moyo wake unapata uchungu. Kuna mama yuko hapo, kuna baba yuko hapo ananisikiliza. Kuna vitu anapitia kwenye maisha vinamuumiza sana, hakuvitarajia, vinamtesa, vinamfanya alie.
Niliwahi kukutana na mtu mmoja akaniambia ya kwamba Magoti, niombee nipate usingizi. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia silali. Ninapoenda kitandani usingizi hauonekani. Nikajaribu kumuuliza sababu ni nini, akanieleza shida anazopitia, matatizo anayopitia. Akaniambia ya kwamba mdogo wangu, mtumishi wa Mungu Magoti, niombee. Kuna watu wanapita kwenye shida. Usione watu wanatembea barabarani, usione watu wamekuja kanisani. Kuna watu wana maumivu kwenye mioyo yao, magodoro yao wanayaroanisha kwa machozi. Usione watu wanaenda kazini ukadhani ya kwamba wote wana amani. Kuna wengine wanaenda kazini tu kwa sababu hana njia nyingine, lakini ukweli moyo wake umechoka. Moyo wake umechoka. Yusufu anafika mahali anapita kwenye maumivu. Yusufu anaishi maisha ya gerezani kwa sababu tu ya ndugu aliyowasaidia. Kuna mtu mmoja ndani ya Biblia anaitwa Hajiri. Hajiri alikuwa ni binti aliyekuwa anafanya kazi nyumbani kwa mzee Ibrahimu. Sasa mzee Ibrahimu wakati ule akiitwa Abrahamu alikuwa na mke wake anaitwa Sarai. Baadaye jina likabadilishwa akaitwa Sara. Sasa Sara na Ibrahimu hawakufanikiwa kupata mtoto kwa wakati. Ikafika mahali Sara akamwambia mume wake ya kwamba nenda kwa huyu mama anayeitwa Hajiri ukalale pamoja naye. Na Ibrahimu akaisikia sauti ya mke wake, akaenda akalala na yule mwanamke. Hatimaye yule mwanamke akapata mtoto. Kwa lugha nyingine ni kwamba yawezekana, Magoti najaribu kufikiri, Hajiri kwa kitendo cha kukubali kulala na Ibrahimu alitarajia ya kwamba watathamini kile ambacho nimekifanya kwa familia ya Sara. Kwa nini? Kwanza waliniomba wao wenyewe mimi nilale na Ibrahimu ili Ibrahimu apate mtoto. Lakini cha ajabu ni hiki, Sara alipopata mtoto wake hakutamani tena kuishi na Hajiri pamoja na Ishmaeli kijana wa Hajiri. Sara akamwambia mume wake, mfukuze huyu Hajiri. Kweli Hajiri aliondolewa nyumbani kwa Ibrahimu. Magoti, unataka utufundishe nini? Yusufu alichokitarajia kwa ndugu zake sicho alichokipata. Anaenda kwa ndugu zake kuwaonyesha ya kwamba kuna maono ambayo niko nayo, kuna ndoto ambazo niko nazo, kaeni mzisikilize. Lakini cha ajabu ni kwamba ule upendo anauonyesha kwa ndugu zake, ule moyo mwema aliokuwa nao kwa ndugu zake unabadilika na kuwa adhabu ya maisha yake. Si kila utakayemsaidia katika dunia hii atathamini msaada wako. Si kila utakayemsaidia katika dunia hii atatambua thamani ya msaada wako. Kuna wengine hao hao uliowasaidia zamani ndio leo wanakusema vibaya, na kwa kupitia hayo moyo unauma sana, moyo unaugua, moyo unalia. Kuna vitu vyako vimekwama leo kwa sababu yale uliyoyakuwa unayatarajia hujayapata tena. Mambo yako yamesimama. Ukijaribu kuangalia wenzako ulioanza nao wako mbali, wewe uko pale pale. Moyo unaumia sana. Kuna mtu mmoja ni mgonjwa ananisikiliza leo, alitarajia ya kwamba nitakapopata matibabu haya nitapona magonjwa yangu, lakini cha ajabu ni kwamba amepata matibabu, lakini mpaka sasa Magonjwa bado yako pale pale, yanamtesa, yanamuumiza, yanamfedhehesha. Natamani zungumze na mtu sasa, baada ya kuelezea yote haya ambayo hata wewe unayapitia, hata Yusufu aliyapitia, kuna mambo machache natamani tujifunze yatakayotusaidia kabla sijamaliza somo hili. Jambo la kwanza, wale waliomchukia Yusufu ndio waliomsaidia Yusufu kufanikiwa. Hebu sikiliza, wale waliomchukia Yusufu ndio waliomsaidia Yusufu kufanikiwa. Nataka nikutie moyo masaa haya, usiumizwe na chuki unazotendewa na wale unaowasaidia. Naomba nikwambie neno hili, ukiona mtu anakuchukia, basi tambua ya kwamba kuna mambo mengi umemzidi kwenye maisha yako. Usipambane na mtu. Usikubali matatizo yatawale moyo wako. Ngoja nikwambie, matatizo yakikutawala utamchukia Mungu kwenye maisha yako. Lakini ukiyadharau matatizo alafu umnyanyue Yesu mwenye majibu ya matatizo, utakuwa na amani hata nyakati ngumu unazozipitia. Ninapenda maneno haya ambayo Ayubu aliwahi kuyasema, ya kwamba mimi najua neno moja tu, mtetezi wangu yuko hai. Naomba niongee na wewe ya kwamba haijalishi wanakuchukia kiasi gani, haijalishi wanakuwazia mabaya kiasi gani, mtetezi wako bado yuko hai. Mungu bado yuko hai. Na Biblia inasema Yusufu walimtupa, walimfanyia mabaya yote kwenye kitabu kile cha Matendo, Matendo sura ya 7, Matendo sura ya 7 na ule mstari wa 9 na wa 10. Natamani tusome maneno haya machache. Biblia inasema wale wazee wetu wakimuonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri. Mungu akawa pamoja naye. Mungu akawa pamoja naye. Naomba tu uchukue ya maneno ya kwamba hata kama wanakuchukia, hata kama unapita kwenye shida, Mungu bado yuko pamoja na wewe. Mungu bado yuko pamoja na wewe. Hebu sikia, usikimbie ndoa yako kwa sababu ulichokuwa unakitarajia kwenye ndoa hujakipata leo. Usikimbie ndoa. Mungu yuko pamoja na wewe. Usiache kazi kwa sababu kuna watu pale ofisini wanakuwazia mabaya. Naomba nikwambie neno hili, Mungu yuko pamoja na wewe. Hata kama watu wanakudharau, acha wakudharau. Mungu yuko pamoja na wewe. Yusufu akiwa anauzwa utumwani, Mungu alikuwa pamoja naye. Yusufu anaingizwa kwenye birika, Mungu yuko pamoja naye. Yusufu akiwa nyumbani kwa Potifa, Mungu alikuwa pamoja naye. Yusufu anapelekwa gerezani, Mungu yuko pamoja naye. Yusufu anafanyiwa kila mambo mabaya, Mungu yuko pamoja naye. Nataka nikutie moyo na wewe pia. Usikubali moyo wako kuumia, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Na ukishatambua Mungu yuko pamoja na wewe, utajifunza kunyamaza kwa wale wanaofanya vita na wewe. Ukishajua Mungu yuko pamoja na wewe, hautamjibu kila mtu kila kitu. Ukishajua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, utatambua ya kwamba kuna wakati wa Mungu utafika na baraka zangu nitaziona. Ngoja niongee na mtu hapa kwenye kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 105, mstari ambao tumeusoma wa kwanza kabisa, Kuhusu Yusufu, Zaburi 105 na ule mstari wa 16 mpaka wa 19, Biblia inasema akaita njaa iijilie nchi, akakiharibu chakula chote walichokitegemea. Alimpeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Hata wakati wa kuwadiwa neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Hebu sikia, Yusufu hakuwajibu vibaya waliomuwazia mabaya. Yusufu hakupambana na waliokuwa wanahitaji kupambana naye. Unajua ni kwa nini? Kwanza alijua Mungu yuko pamoja naye. Alitambua kabisa ya kwamba Mungu yuko pamoja naye. Alitambua kabisa ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Lakini kuna neno hapa mstari wa 19 wa Zaburi 105 anasema hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Magoti, unataka tujifunze nini? Kuna majaribu mengine unayapitia kwa sababu mbele yako kuna ahadi ya Bwana. Kuna matatizo mengine unayapitia kwenye maisha kwa sababu mbele yako kuna ahadi ya Bwana. Wakati ukifika utauona mkono wa Bwana. Hebu sikiliza. Kuna watu leo wanaendesha magari. Hivi unafahamu ya kwamba kuna baadhi ya watu wanaoendesha magari waliwahi kutembea kwa mguu, hawana hata nauli ya daladala? Hivi unajua leo kuna watu wana majumba. Hivi unajua ya kwamba hawa ambao unaona wana majumba leo kuna wakati walikaa kwenye nyumba ya kupanga? Hebu sikiliza, kuna watu leo wamesoma mpaka chuo kikuu. Hivi unajua kuna wengine leo wana elimu ya chuo kikuu lakini waliwahi kufeli form 4. Wakati wa Bwana ukifika, ahadi ya Mungu itaonekana kwako. Usikubali kuumia. Wakati wa Bwana ulipofika, Yusufu aliyeuzwa utumwani anakuja kuwa kiongozi mkubwa wa Misri. Wale wale waliomuwazia mabaya ndio leo wanaenda Misri kusaidiwa na Yusufu. Mtoto wa Mungu, sikiliza. Wanaokusema vibaya leo, siku moja watakusalimia kwa heshima. Tembea ukijua ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Tembea ukijua ya kwamba msaada wangu unatoka kwa Bwana. Rafiki yangu, sikiliza, usiyawaze maumivu ulionayo. Mtazame Kristo aliyekufa kwa ajili yako. Hebu sikia, hakuna matatizo ya milele. Hata hayo unayoyapitia yana mwisho wake. Hata hilo nalo litapita. Hata hilo nalo litapita. Siku moja utapona. Siku moja utapata ndoa nzuri. Siku moja utapata cheo kizuri. Iko siku watoto wako watafanikiwa. Huyu kijana wako ambaye anakunywa pombe leo, tambua tu ya kwamba bado Mungu yuko pamoja naye. Siku moja atakuwa mhubiri wa Injili. Kuna wahubiri wengi ambao walikuwa na historia mbaya. Mmojawapo anaitwa Paulo, ambaye hapo zamani alikuwa anaitwa Sauli. Hakuwa ni mtu mwema, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Hata ikafika mahali akatokewa na sauti ikasikika ya kwamba Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Leo Sauli anatamkwa kwenye Biblia kama moja ya wahubiri wakubwa ambao walibadilishwa na wakaitwa Paulo. Nataka nikutie moyo mtoto wa Mungu ya kwamba usiumie na mambo unayopitia duniani. Kuna ahadi ya ushindi mbele yako. Hebu sikiliza, sikiliza mtoto wa Mungu, usipambane na watu, acha Mungu akupiganie. Si kila mtu umjibu, wengine wanyamazie. Watoto wa mjini wanasema potezea. Jifunze kunyamaza, jifunze kunyamaza. Vingine nyamaza, nalo pia litapita, nalo pia litapita. Siku moja nikiwa shule ya msingi, mwalimu wetu alitufundisha Story hii naomba ni share na wewe story. Yawezekana wewe pia unaifahamu. Kulikuwa kuna matete na kulikuwa na mpapai. Vyote vimepandwa sehemu moja. Mpapai umepanda juu kabisa na yale matete nayo pia yamesimama. Upepo ukavuma. Upepo ulipovuma, yale matete yaliinama chini, mpapai ukabaki umesimama. Upepo ulipoongezeka, matete yakazidi kuinama chini, mpapai ukazidi kusimama. Upepo ulipoongezeka zaidi, hatimaye ule mpapai ulikatwa kwa nguvu ya upepo. Upepo ulipoisha, yale matete yalisimama, yakakuta mpapai umeshakatika na umekuwa na mwisho wa namna hiyo. Kuna vingine inama, kuna vingine inama vipite. Usipambane na watu, utaumiza moyo. Yusufu hakumjibu mtu. Yusufu alinyamaza. Kitabu kile cha Isaya, Isaya sura ya 53. Biblia inatuambia habari za Yesu. Isaya sura ya 53 na ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi, natamani usikie maneno haya. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Hakufunua kinywa chake. Yesu alionewa, lakini alinyenyekea. Unajua ni kwa nini? Alijua Mungu yuko pamoja na yeye. Kuna wengine ukiwajibu unawatambulisha. Kuna wengine ukiwajibu ni sawasawa na kuwapa vocha. Rafiki yangu, wengine wanyamazie, na mara nyingi wanaojua Mungu yuko pamoja nao wananyamaza hata kwenye nyakati ngumu. Jifunze kunyamaza. Hebu sikiliza. Usipende kumwonyesha adui yako udhaifu wako, atakusumbua sana. Na moja ya sehemu ambayo watu wengi wanakosea ni pale ambapo wanapopita kwenye shida wanaongea sana juu ya shida zao. Wewe usiongee sana unachopitia, ongea sana unachokitarajia kutoka kwa Bwana, huku ukijua ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Wakati wake ukiwadia, ahadi ya Bwana itaonekana. Ahadi ya Bwana itaonekana. Wewe mama, sikiliza, hata kama wanakucheka huna watoto, iko siku utapata watoto. Kuna wamama ambao walichelewa kupata watoto, leo watoto wao ni baraka ya familia zao. Na kuna wale waliwahi kupata watoto, leo watoto wao ni huzuni za familia yao. Hebu sikiliza neno hili. Si kila tatizo unalopitia ni tatizo. Matatizo mengine unayapata kwa ajili ya msaada wa maisha yako. Kuna vitu vingine hujavipata. Usidhani ya kwamba wewe huombi. No, unaomba sana. Ziko sababu nyingi za kutopata unachokiombea. Na ndio maana nakwambia matatizo mengine ni kwa ajili ya usalama wako. Matatizo mengine ni kwa ajili tu ya msaada wako. Rafiki yangu mpendwa, nataka nizungumze na wewe masaa haya. Lisikilize neno la Bwana linalosema na wewe katika televisheni hii ya Hope Channel, ya kwamba Mungu huyu ambaye tunaongea habari zake ni Mungu ambaye ni yule yule jana, leo na hata milele. Mungu aliyekutoa darasa la kwanza ndiye Mungu atakuwa na wewe chuo kikuu. Mungu aliyekutoa kijijini ndiye Mungu atakuwa na wewe mjini. Mungu aliyekuokoa katika shida fulani ndiye Mungu atakayekuokoa hata kwa hili unalopitia sasa. Mimi nachotaka ujifunze masaa haya, jifunze kutoka kwa Yusufu. Yusufu alinyenyekea na Mungu akawa pamoja naye. Yusufu alitulia na Mungu akawa pamoja naye. Katika dunia hii, acha Mungu mwenyewe akupiganie. Usipambane na watu, acha Mungu akupiganie. Rafiki yangu, nikupe story. Nikupe story. Siku moja mimi binafsi nilikuwa na shida sana. Nilikuwa na shida, nikamshirikisha mtu mmoja shida yangu. Ilikuwa ni shida ya pesa. Nilipomshirikisha akaniambia, sawa Magoti, nimeelewa na niko tayari kukusaidia. Naomba uje ofisini kwangu saa 3. Aliponiambia njoo saa 3, na unajua nilikuwa na shida kweli kweli. Na wewe unajua mtu mwenye shida unapomwahidi kama ni saa 3 utajua mwenyewe ya kwamba nilifika saa ngapi. Nilifika mapema kabla ya saa 3. Yule bwana akaja. Ilipofika saa 3 kweli akanikuta nimekaa pale. Akaniambia hivi, Magoti, ninaingia kwenye kikao, naomba unisubiri kwa dakika chache, nikimaliza kikao basi nitashughulikia hilo jambo lako. Basi kwa sababu ndiye mwenye msaada na mimi nikawa mpole, nikamsubiri. Nikawa nimekaa. Ni story ya zamani kidogo, zamani. Kilichotokea baada ya saa moja yule bwana hakutokea. Masaa mawili yakafika hajatokea. Nikajaribu kumpigia simu, hakupokea simu. Kumbe wakati ameingia kwenye kikao, simu yake aliiweka mbali, akawa anaiweka kwenye moto ili iongeze chaji. Kwa hiyo mimi wakati nampigia na akawa ametoa sauti ya kusikia simu zangu, na kikao kikawa ni kizito ambacho kikamfanya asitoke kwa wakati. Mimi nikaona masaa 3 yanaenda, hatimaye kama binadamu nilichokitarajia sikukipata, moyo wangu ukaanza kuumia. Nikaumia moyoni, nikaanza kuongea maneno ambayo niliyaongea moyoni. Huyu mtu kama alikuwa hawezi kunisaidia, kwa nini anipotezee muda wangu? Kwa nini afanye hivi? Nikaongea yale yote ambayo naweza kuyaongea. Baadaye nikawa nimetoka nje na nimesimama, nataka niondoke sasa, niondoke kwa sababu sasa nikaribia saa 7 mchana, nimeshachoka na msaada ambao nilikuwa nautarajia sijaupata, moyo wangu unaumia. Nikiwa nimesimama nje, likapita gari kubwa, haya maroli yanayobeba mizigo. Yale malori huwa yameandikwa maneno mengi sana nyuma. Nadhani wewe unapenda kusoma, mimi napenda kuyasoma sana. Na rafiki yangu mchungaji Mshitu, mchungaji wa Sanawali, naye pia huwa akisoma neno zuri ananirushia, naye pia anapenda sana kuyasoma. Basi lori likapita mbele yangu. Wakati huo mimi nimekasirika, nimejaa, moyo unaumia ya kwamba huyu mtu kwa nini hajanifanyia hiki. Lile lori lilipopita likawa limeandika maneno ya kwamba usiumie sana, kama ipo ipo tu. Niliposoma yale maneno, pale pale maumivu ya moyo yaliondoka, nami nikarudi tena kwenye ile ofisi nikajitamkia, kama ipo ipo tu. Nami nataka nikutie moyo leo, usiumie sana, kama ipo ipo tu, hilo nalo litapita. Yesu anasema tusifadhaike mioyoni mwetu. Kama tunamwamini Mungu, tumwamini na Yesu pia. Ameenda kutuandalia makao na siku moja atakuja tena. Tusifadhaike mioyoni mwetu. Let not our heart be troubled. Usiruhusu moyo wako uumie. Siku moja tutaenda mbinguni. Haya matatizo ya duniani yana mwisho. Yesu ameenda kutuandalia makao. Tutaenda mbinguni. Rafiki, tutaenda mbinguni. Leo wanakucheka, mbinguni hakuna atakaye kucheka. Leo wanakudharau, mbinguni hakuna atakaye kudharau. Leo wanakuona hufai, mbinguni kila mmoja atamuona mwenzake ni wa thamani, kwa sababu tutakuwa tumekombolewa na damu ya Yesu. Tutaenda mbinguni hivi karibuni. Mambo ya dunia hii yenye mwisho yasikutese.
Tumuwaze Mungu mwenye umilele. Tumuwaze Mungu mwenye umilele. Tumuwaze Mungu mwenye umilele. Rafiki yangu sikiliza, usifanye maamuzi mabaya kwa sababu matatizo yako moyoni mwako. Amini ya kwamba Mungu wa jana ndiye Mungu wa leo. Mtu mmoja akasema kwa kupitia wimbo ya kwamba jifunze kuhesabu baraka zako moja baada ya nyingine, utatambua ya kwamba Mungu wako ni mkubwa sana. Mambo ambayo Mungu ameshakufanyia kwenye maisha ni mengi kuliko changamoto unazopitia leo. Wanaokusema vibaya ni wale tu wasiokufahamu vizuri. Jipe moyo, Yesu anakuja tena. Mungu akubariki sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu Jafeti Magoti. Mungu wa mbinguni akubariki. Hapo hapo ulipo, natamani tuombe pamoja na wewe. Ebu chukua imani hii katika ombi hili kwa yale ambayo unayapitia moyoni. Yusufu alichukiwa, lakini zile chuki zilimsaidia. Yusufu aliuzwa utumwani, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Hata wewe amini, hapo ulipo Mungu yuko pamoja na wewe. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa mbaraka huu mwingine tena ambao umetupatia masaa haya tuweze kujifunza kutoka kwako. Mtoto wako ninamleta mikononi mwako. Sijajua ya kwamba masaa haya ni jambo lipi linautesa moyo wake. Yawezekana anapita katika majaribu na maumivu kama Yusufu mwana wa Yakobo aliyoyapitia. Lakini we Mungu, ahadi yako ni za kweli ya kwamba hautatuacha. Ninaomba ukafanye jambo kwa mtu huyu ambaye anakuamini. Naomba ukafanye jambo kwenye biashara zake kwa huyu anayefanya biashara. Naomba ukafanye jambo kwenye ndoa yake kwa huyu mwenye ndoa. Naomba ukaingilie kati masomo yake kwa huyu ambaye ni mwanafunzi. Kila mmoja Baba, sawasawa na hitaji la moyo wake, ukamtendee jambo jipya maishani. Mimi mtumishi wako nimeomba, ninaamini ya kwamba Yesu utatenda na tayari umeshaanza kufanya. Ndivyo tunavyokuomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Amen.